Bikira, unataka kuniharibia usichana wangu? Na ujauzito wa miezi 3 na sijawahi lala na mwanaume.
Mimba? Unasema kweli? Kwani wazazi wanajua?
Ndiyo, leo tulienda kwenye vipimo.
Wewe pete unaleta mburukeno, wewe pete unaondoa maelewano.
Mume wangu, lakini mimi nilikuwa naomba ujaribu kumwelewa mtoto anachokisema, walau hata dakika moja tu ukamsikiliza ukamuelewa. Lakini tukisema tuende hivi mzozano au nini, mume wangu, tumuelewe angalau tuende hata kwa mganga.
Mganga? Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Nakuuliza, unajitambua kweli wewe? Eh? Haya, mganga na mimba wapi na wapi? Eh? Alafu unakuja kabisa, yani kichwa chako umetuliza, umekaa huko unafikiria, unakuja kuniambia habari za mganga. Mganga na mimba wapi na wapi? Eh? Msitake kunifanya kuwa mjinga. Msitake kunifanya kuwa mpumbavu kama mlivyofanya nyinyi. Mpuzi mkubwa wewe. Kama hauna pointi nyingine, hebu bora tusizungumze na mimi kabisa.
Na ana bahati sana huyu.
Ana bahati? Nani tena baba?
Simseka. Weka panga ndani. Weka ndani.
Kwani ulienda kwa mzee Mseka?
Ushaanza na maswali yako ya kijinga eti?
Unaniambia habari za mganga?
Lakini Bausna, hata mara moja moja ungejaribu kunielewa. Kwa nini kwa hili unielewi? Sawa, unanituhumu mimi na binti yangu, sawa. Sawa, lawama nyingi tunapewa kina mama, sawa. Basi nimelileta angalau kama mume wangu tukae familia tuzungumze kwa ajili ya mtoto.
Wewe, hebu nenda kaniandalie chakula. Fanya haraka! Hujanielewa? Mpuzi mkubwa kabisa. Na nakwambiaje?
Umwambie huyo mjinga mwenzako kesho amlete mjinga mwenzie. Hamwezi kunifanya mimi kuwa mtoto mdogo kwenu. Ujinga gani huu? Eti mganga, mganga, mganga na mimba wapi na wapi? Hivi mimi mnanifanya kuwa ni mtoto kwenu, si ndivyo? Natumia gharama kiasi gani hapa? Alafu mtoto leo ananiletea mimba, alafu unakuja kuniambia eti habari za mganga. Nadhani utakuwa umenielewa. Puzi kabisa. Unakuja kuniambia habari za kijinga kijinga kama hizo baba. Alafu Mama Husna, Mama Husna.
Hebu shika hela. Nenda sokoni ufuate dagaa.
Shikamoo babake na Husna.
Marhaba binti yangu. Hujambo?
Sijambo. Husna yupo?
Husna yupo ndani.
We Husna,
Vumi, hata sielewi rafiki yangu.
kuna tatizo gani? Nasikia unaumwa. Unaumwa nini?
Na ujauzito wa miezi 3 na sijawahi lala na mwanaume.
Mimba? Unasema kweli? Kwani wazazi wanajua?
Ndiyo, leo tulienda kwenye vipimo.
Sasa ujauzito, wakati najua rafiki yangu ni bikra.
Awe pete
Kwani jana ulala na Abdul?
unaondoa maelewano,
Na kama ulilala naye ndo mimba hiyo na miezi 3?
umemvamia Husna, umemvamia Husna,
Mimba ya jana tu.
Abduli sijaonana naye, lakini usiku wa leo usichana wangu umetolewa na sijui ni nani.
umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha.
Wewe mbona miujiza sasa? Una hakika una mimba kweli?
Ndiyo.
Mimi na dawa za kutoa mimba, unaonaje ukizitumia?
We, sitaki. Unataka niwe na dhambi? Halafu nasikia zinaweza kuua.
Ni uoga wako tu, mimi nimetoa mara moja. Halafu huoni kama ukiwa na hiyo mimba masomo yataishia hapo?
Kama nakuelewa hivi, sasa naomba hizo dawa.
Ngoja nifuate, ziko nyumbani. Sasa hivi nakuja. Uandae maji tu.
We pete unaleta mvurugano, we pete unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha. Uwe pete unayoyafanya yanasikitisha.
Sasa mzee ameenda kwao Husna, ndo itakuwaje? Tapata mke kweli pale? Mbona babangu anaharibu? Au nitoroke na Husna? Ngoja tafanya maamuzi. Vumi, tumekutana wakati sahihi. Vipi hali ya Husna?
Wewe ushawahi lala na Husna?
Bado. Mbona umeuliza hivyo? Kuna nini?
Husna ana ujauzito. Na kama hujawahi lala naye, kata tamaa. Ana mtu wake, lakini eti anasema mwenye mimba hamjui. Hiyo hata wewe unaweza elewa? Yaani mpaka mimi rafiki yake ananificha. Husna ana ujauzito na kama hujawahi lala naye, kata tamaa. Ana mtu wake, lakini eti anasema mwenye mimba hamjui. Hiyo hata wewe unaweza elewa?
Eti ana mimba. Mimi sielewi unasema nini wewe?
Huelewi, utaelewa tu. Mimi naondoka, baki hivyo hivyo. Kwa heri.
Unataka nini jioni hii Abduli?
Sawa, ni jioni, lakini nipo hapa kwa ajili yako Husna. Mimi nakupenda. Nilimisi kukuona ndo maana nikachukua maamuzi ya kuja hapa.
Sawa, najua unanipenda na mimi nakupenda, ila jioni hii ni hatari sana.
Sawa. Basi naomba leo nilale kwako.
Kulala kwangu? Hapana, mimi ni bikira. Unataka kuniharibia usichana wangu? Subiri unioe, ndo tulivyoelewana.
Nilisahau mpenzi wangu. Basi kesho uwahi shule. Naomba unikisi.
We Husna, dawa ni hizi, utakunywa na ukisha kunywa, kama zitafanya kazi utavuja damu. Kesho asubuhi nitakuja kukutazama.
Kwa hiyo Husna alikuwa ananichora. Anasema bikra. Kumbe watu wanatumia. Mbona sielewi? Huu ni wakati gani kwangu?
Nachohitaji kutoka kwako sasa, unaambie ukimaliza shule utakuwa mke wangu.
Mimi ni mke wako tayari baba. Subiri tu nimalize masomo yangu, kisha tuishi wote. Sawa kipenzi?
Basi ni furaha kubwa sana kwangu.
Sawa rafiki yangu, nitafanya hivyo. Karibu.
Asante.
Century Go.
We pete unaleta mvurugano, we pete unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha. Uwe pete unayoyafanya yanasikitisha. Unavamia ya watu na yachanganya, penye amani unaingia una broke pete we, unatufanya tunakosa amani pete we. Pete we, pete we, we pete we, unaleta mvurugano. We pete we, unaondoa maelewano, unatufanya tunakosa amani pete we.
Amekufa?
Ndio.
Amekufa kivipi? Kwani alikuwa anaumwa? Eti Zai, imekuwaje?
Hapana madam, sisi tulimkuta amedondoka.
Ewe Pete, kama mjomba wangu amekufa kwa sababu ya husda za binadamu na kifo chake sio halali, naomba anyanyuke.
Mtoto wangu wa kipekee, nakupenda sana mwanangu, lakini leo mama yako nimeamua kwenda kinyume na wewe kwa sababu ya matatizo yanayotuandama hapa nyumbani. Mimi mama yako nimeamua kwenda mbali sana mtoto wangu nisikokujua, na kama nikifika salama nitamshukuru Mungu, nikifia njiani pia nitamshukuru Mungu kwa kunipumzisha. Kiukweli nilikuwa naumia sana tunavolala njaa. Wewe ndo unatoka kwenda kuombaomba ili mimi mama yako nipate kula. Mungu atakulipa mwanangu kwa wema wako mchache. Nakupenda sana mwanangu. Kwa heri. Naomba usitumie muda wako kunitafuta, bali pambana kesho uwe mama bora zaidi duniani.
Twende nyumbani mume wangu.
Mbona hakuna ulichokiandika hapo?
Nimekuja kukuonya kuhusu ulichokiona shule na unachokiona sasa hivi. Na ukimwambia mtu hiyo mikono yako ni nyama tamu sana. Umenielewa? Ndio, sitamwambia mtu.
Na hii biashara ndo maisha yangu.
Ni wakati wako wa ndoa sasa, naomba uje uchukue mke wako.
Ha. Sichekeshi.
Ni kweli asemavyo kaka, leo muda umeenda sana. Kesho itakuwa muda sahihi wa kuifanya kazi.
Leo nimepumzika mjomba.
Umepumzika?
Chini ya 50 kazi unayo.
Samani, hebu kwenda huko.
Na mimi siwezi nikakubali kuendekeza upumbavu katika shule hii.
Kaka ni binti mrembo sana.
Nani anunue mboga kwa binti mchafu kama huyu? Kwanza ananuka.
Ee Mungu wangu, kwa nini umenipa wakati unaonizidi baba yangu? Nionee huruma basi.
Dada, huyu ndio yule binti mwenye akili shuleni. Sawa mdogo wangu, tutamuonyesha. Sawa dada.
Sina chenji.
Usijali.